Stand up.
Umekuja nani?
Who did you come with?
Rafiki yako? Ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu.
Ndio mara yako ya kwanza?
Is it your first time?
Kuna mkoa unaitwa Ruvuma.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Unaujua mkoa wa Ruvuma?
Ndio, nilikuwa naishi kule.
Ulikuwa unaishi kule, njoo huku.
Come this side.
We don't guess.
Hatubahatishi.
I need you to hear me very well.
Nataka unisikie vizuri sana.
By the eyes of the Lord I began to see
Kwa macho ya Bwana nikaanza kuona
the destruction of the enemy in your life.
masumbufu ya adui maishani mwako.
When I was talking to her, the angel of the Lord flew
Nilipokuwa nikiongea naye, malaika wa Bwana aliruka kutoka kwake akaja kwako.
from her to you. Upo kwenye kona ni mbali, but nikakufuata kule.
You are there at the corner is far. I followed you there.
And when I came to you there, I saw the angel of the Lord leaving us, me and you, as we are standing there.
Na nilipokuja kwako pale, nikamwona malaika wa Bwana akitoka tulipokuwa mimi na wewe pale.
And he stood upon a place.
Na akafika akatua mahali.
And then he said, Ruvuma.
Akasema Ruvuma.
Ushawahi kuishi Ruvuma?
Have you ever lived in Ruvuma?
Amina, nilikuwa naishi kule.
Ulikuwa unaishi kule.
Ndio niliondoka mwaka jana mwezi wa 10.
So ni sio muda mrefu.
Ndio.
Where you are, uko Ruvuma,
Ulipo, you are in Ruvuma.
there was a situation.
Kulikuwa kuna hali
I need to help you.
inabidi nikusaidie.
Somebody that is like a teacher is using your star.
Mtu ambaye ni kama mwalimu anatumia nyota yako.
Ongea na mimi.
Talk to me.
Kuna mtu anatumia nyota yako na ni mwalimu.
There is someone using your star and is a teacher, a school teacher.
Mwalimu wa shule kabisa. Because the same grace iko juu yako.
Kwa sababu neema ile ile, it is upon you.
Kuna mtu anajifaidisha na kujitajirisha kupitia wewe.
Someone is getting rich and benefiting from by you and through you.
Or through your star.
Kupitia nyota yako.
It's a woman.
Ni mwanamke huyu.
Oh. Nilimuona kwenye maono miaka 3-4 iliyopita.
I saw her in my vision 3-4 years ago.
A woman.
Mwanamke.
Yes, huyo nimemsimulia juzi pia hilo unaolizungumza huyo makala.
Unajua kuhusu mwanamke aliyomuona kwenye maono? If I don't pray for you, hautokuja kufanikiwa.
Nisipokuombea, you will never prosper.
Hautokuja kuona mafanikio.
You will never come to see prosperity.
Utafanya kazi kama tembo, lakini utakula kama mchwa.
You will work as an elephant, but you will eat as an ant.
Kwa sababu mtu mwingine anafaidika kupitia maisha yako.
Because someone else is living through your life.
I need to pray for you.
Inabidi nikuombee.
Amina. Thank you Lord.
All right? I need to pray for you.
Inabidi nikuombee.
Amen.
In Ruvuma there is umeiachaga nyota yako huko.
You left your star there.
Amen.
Huko Dar es Salaam wewe unasukuma siku tu.
You are just pushing days.
Ila umeacha nyota yako Ruvuma. The Lord says I pray for you.
Bwana anasema nikuombee.
And as I pray for you, restoration.
Na ninavyokuombea
As I pray for you, restoration.
urejesho, na kuombea urejesho, of Jesus.
Nyosha mkono kanisa. Father, restore him.
Baba, mrejeshe, mkomboe, mweke huru.
Deliver him. Set him free. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
May your star be restored.
Nyota yako ikarejeshe.
Ninampiga kila mwanamke, kila roho ya mwanamke, kila mtu ambaye anatembelea maisha yako, anatembelea nyota yako.
I strike every woman, every spirit of a woman, every person that is living and using your star.
Kuanzia leo ninakufunika mbali na wachawi.
From today, I cover you away from witches.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.